Yeah. Unajua mwaka unapofungwa unakuwa na harakati kibao, yani harakati nyingi, maandalizi yanakuwa mengi ya kushiba. Lakini maandalizi yote mmefanya, ila kuna hili hapa sasa. Event nyingi sana mmefanya, lakini kuna hii ya kwetu sasa. Tarehe 29 mwezi wa 10. Tunaenda kuadhimisha bwana mwaka mmoja kutoka kuanzishwa kwa kundi la The White Classic. Lakini kwenye maandalizi hapa kuna vitu kibao vimetokea ambavyo katika watakaoniwezesha kujua hivyo vitu, kuna mtu mmoja yuko mbele ya kamera hapo namuona, si mwingine anaitwa ni ShobyOpa. Niite mimi Raston 4G, mme wa mtu ndo ananiitaga hivyo. Mme wa nani usitake kujua. Niite mme wa mtu tu, inatosha sana. Kaka, inakuaje?
Yani niko fresh zaidi yani.
Unyama wa kutosha yani.
Amini.
Sawa, kwanza unajisikiaje kuwa area hizi hapa leo?
Mimi najisikia bomba tu yani. Yeah.
Tarehe 29 mwanangu ni moja kati ya watu walioalikwa kwenye tukio la The White Classic. Mara ya kwanza ulivyopata hii taarifa ulijisikiaje kwanza?
Kwanza mimi nilifurahi sana kwa maana blaza ndo amenicheki, hamna. Wakazako kule wameona washiriki pamoja na nyinyi. Nikasema mablaza kumbe wanatuona. Kifupi nishukuru tu. Yeah.
Yeah. Hivi umejiandaa kutuletea nini siku hiyo? Tutarajie nini kutoka kwako kama Shobi?
Kwanza siku hiyo naweza nikasema watazamaji na watu wengine siku hiyo wawepo, wasikubali ya kuambiwa, kwa maana siku hiyo kutakuwa ni mambo makali bro.
Yes.
Lazima.
Safi. Team Striker walitangaza kwamba soon unakuja kuachia EP. Tutarajie utatudondoshea hata kingoma kimoja siku ya tarehe 29.
Ya kwanza kuna ngoma ambayo tumeposti teaser leo hivi. Hiyo hapo itakuwepo siku hiyo yani. Ya, nitaidondosha siku hiyo, mashabiki watafurahi yani.
Yeah. Shobi, kuna mpango wote wa kutoka Team Striker?
Mpango hujakuwepo yani.
Maana kuna watu wanachomoka hivi ghafla. Puh. Alafu kuna breaking news ziliwahi kutoka, sijui ulikuwa ni uzushi ule, washikaji wakaposti pale Shobi huyo kajiondoa. Ulijisikiaje kwenye hizo taarifa kwanza?
Hamna, unajua mimi siwezi nikasikie vibaya, niseme kwamba nimejisikia vibaya kwa maana hizo taarifa zilikuwa ni za uongo tu amezusha. Na mimi kusema kwamba kuna nini kutoka Team Striker, naweza nikafanya kazi zangu peke yangu, lakini niko pale Team Striker. Yaani naishi kama vile kilebo zaidi yani. So kutoka mazima kujengua na wana hapana yani.
Ni kitu gani kinakukera sana pale Team Striker?
Sijawahi ona, kwa maana siku nitaona ndo kama hivyo yani, utaona Shobi amejengua naye.
Ya, una enjoy kuimba kwa nani ukiwa kama team?
Wote yani. Yani, wote yani.
Ya, hivi Shobi, pengo la Fighter mpaka leo linakutesa?
Yeah. Nichukulia kawaida tu, ila mazoea ndo alinisumbua kwa muda ule. Yeah.
Mara ya kwanza kuandikiwa ngoma ilienda au ndo hivyo ikafeli?
Mimi sikuwahi kuandikiwa ngoma na sijawahi, ila nishawahi kuandika ngoma na ikosoe na mtu mwingine. Yeah, ndo hivyo yani. Ila sijawahi kuandikiwa ngoma na mtu yoyote. Ila nishawahi kukosolewa na watu yani. Eti hapa weka hivi, weka hivi, nikaona ni bomba nikaenda hivyo hivyo yani.
Ya, kuna kitu natamani kujua kutoka kwako. Tumeambiwa kwamba game la mwaka huu kama limepoa sana hivi. Shida ni nini hapa?
Game halijapoa, useme tu watu ndo kama hivyo, ila game halijapoa, si mangoma yanatoka. Ila ndo kama hivyo tu, mabadiliko yanakuwepo yani. Ila game liko pale pale, halijapoa, kwa maana sisi tunaimba na tunapost mangoma. Ndo kama hivyo yani.
Yes. Baada ya kupata taarifa kwamba unatakiwa kuwa miongoni mwa watakao perform tarehe 29, imekuja kuharibu kwenye chochote kwenye ratiba yako?
Haijaribu kwa maana nayo ni ratiba kati ya ratiba ambazo zingekuwepo. Yaani kifupi haijaribu chochote kile, kwa maana ni ratiba ambayo niko nayo sasa hivi kwamba tarehe 29 tunaenda kuachia vitu center kule. Ipo kwenye ratiba zangu yani kifupi.
Baada ya tarehe 29 tutegemee kuona collab ya Shobi na nani ndani ya The White Classic?
Mablaza mimi nipo wazi tu. Yaani wenyewe mimi nipo wazi tu. Wenyewe akitaka kwamba eti wadogo zetu tunataka tushirikiane kwa ngoma fulani, tupo wazi yani. Ni wenyewe wanaongea na watu wa Ikulu management nini, wanamaliza kila kitu. Yaani maongezi tu hivyo kama maishia hivyo yani. Naweza nikajisikia raha kuimba nao kifupi. Ndio.
Yeah. Ni kitu gani hasa ambacho unatamani kuongeza kwenye mziki wako ili ufikie pale ambapo unatamani kufika?
Vitu ni vingi tu, ni vingi kwa maana unajua mziki kwanza ni focus. Na ni vitu ni vingi ambavyo navitarajia mimi kuviongeza, ila vinisukume nizidi, yani nizidi kupaa kwenye fani yangu. Ni vingi, siwezi nikaviongea, lakini ni vingi navijua peke yangu.
Ghafla milioni 20 hiyo mezani, paf, kwako Shobi.
Cha kwanza unaanza kufanya nini?
Amenipa mtu au imekuja vipi imekuja kwenye kazi yangu au vipi?
Yaani kazi yako inakulipa mwanangu milioni 20, kazi uliyofanya milioni 20 hii hapa. Wewe unafanya nini?
Hiyo hapo kwanza ni lazima kwanza nikae kwanza nifikirie. Unajua hiyo ni hela ndogo kwa kuitaja hivyo, lakini ni hela hiyo bro. Lazima kwanza nifikirie. Ila vitu ni vingi tu vya kufanya. Tunaweza tukajenge majumba, vitu vingine nini, magari tu sasa, yani kama vile wafarasi wanavyosemaga.
Kati ya gari, bunduki na nyumba, unatarajia uanze kumiliki nini?
Mimi nimiliki bunduki tena bro. Inatakiwa mimi nimiliki nyumba sio gari. Yani nimiliki kwanza nyumba ndo gari baadaye, kwa maana inawezekana sasa nitalala ndani ya gari. Inatakiwa Shobi yule ana nyumba yani ana kwake, ndio kitu amazing yani.
Yeah, mwaka unaisha Shobi. Mwaka unaisha, yani siku zinakata hivi. Siku zimebaki kama ngapi tu hapa hivi tuweze kukata mwaka. So wewe kama wewe, tofauti na Team Striker kwa ujumla, wewe kuna kipi unatarajia hapa ndani ya hizi siku chache tu ambazo zimebaki?
Mimi kwa upande wangu sina kitu ninachokitarajia kwenye upande wa kazi, hicho hakipo, kwa maana ila kuna kazi tu za bendi ndo zipo. Lakini kwa mwaka huu mimi bado, ila mwaka kesho tu hapo mambo yatakuwa vizuri kwa upande wangu yani. Ndio.
Ile vocal uliyoimba kwenye Babu ilikuwa ulisaidiwa mawazo na nani kwenye kuandika ile vocal?
Ile vocal niliandika peke yangu, ila nilivyoandika nikafikisha kwa wana nini, ila kila mtu alitoa pale, hamna hapo unaweza ukapai kidogo sauti hapa rekebisha hivi, ndio mawazo alikuwepo, lakini maneno yote ni ya kwangu yani.
Na kwenye ngoma ya Nibebe ni kama uliachiwa kitengo pale uwasimamie wana hasa kwenye video na vitu kaa hizo. Hiyo ilikufundisha nini kwanza kwenye ile ngoma ya Nibebe?
Ya ile ngoma blaza alitupa aone uwezo wetu. Je, ama dogo bila mimi wanaweza? Acha kwanza wajaribu. Shobi asimame kama anavyotegemea siku moja kuja kumwacha CEO. Asimame kwenye ngoma hii. Alivyoona kweli na watu walikubali ile ngoma. Kwa maana hata mimi ile ngoma sikutegemea kama vile ilivyoenda, kwa maana hata kwenye mangoma yetu yote ambayo waga tunapigia zoezi, ile ngoma ilikuwa hatutegemei kama inaweza kuwa vile. Lakini sasa tulikuja kushangaa mapokezi walivyopokea watu, tulishukuru kwa maana ngoma ilipenya sana ile. Yeah.
Yes. Baada ya tarehe 29 ambapo ni The White Classic wanaenda kuhitimisha mwaka mzima tokea wameanza kazi, unavyowafahamu unatarajia kwamba uwashauri nini kuanzia tarehe 29 na kuendelea? Wafanye nini, waongeze wapi, warekebishe wapi ili waweze kuwa bomba zaidi?
Yeah, mimi kwanza nitasema mablaza wako vizuri, na cha kuwashauri ni kwamba unajua game letu inakuwa ni vijembe vingi. Unaweza kufanya cha kwako kama hivi hicho walichokiandaa wenyewe. Kuna wengine bro hawapendi uelewe. Sasa wakiwa wanasikia maneno ya watu utakuta hata wenyewe, unajua siku zote mtu unapoongelewa hapo ujua basi mimi naishi hivyo. Sasa usipoongelewa basi una nini hivyo? Ila wasisumbuke na hayo kusema kwamba wameongelea watu wengine wamefanya hivi, hamna, ni kawaida tu katika maisha. Yeah.
Basi mimi namaliza na swali moja hivi, sijui niite la kizushi au la kichokozi. Hivi ishawahi kutokea kwamba ukamchiti mpenzi wako kwa ajili ya shape?
Hamna. Basi umpende mtu kiza shepu.
Yani ulikuwa upo naye sasa akapita demu mmoja hivi mwenye shape kali sana zaidi yake. Ushawahi kufikiria kwamba ngoja kwanza niangalie namna kwamba huyo nampata vipi?
Hamna, siwezi nikafikiria hilo kwa maana mimi yule pale niko naye ndio ya kwangu. Sasa nifikirie tena kisa amepita. Hamna, siwezi nikafikiria hivyo, ni ujinga huo.
Sawa bana, neno la mwisho kwa mashabiki tuweze kuhitimisha namna hii.
Ya, mimi neno la mwisho kwanza, mimi nawapenda sana wafuatiliaji wote wa Kasaco TV. Wazidi kuifuatilia pia, kwa maana watazidi kupata taarifa zetu nyingi nyingi na mengineyo yale tunayoyafanya. Watazidi kuyaona ndani ya Kasaco TV. Kivile mimi nawaambia mashabiki wote wajongee siku ya tarehe 29, kutakuwa mambo makali pale. Waamini yani.
Sawa. Naitwa Raston 4G, mme wa mtu. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.